Kama kuna kitu imenifurahisha na inanifurahisha na inafurahisha hata watu wenye wako hapa ni kwa sababu Kithure Kindiki amepewa hiyo kazi. Kumbuka jambo la kwanza, Kithure Kindiki ni msomi, mpole na mtu ambaye anajua ni nini anafanya katika uongozi. Hatujawahi kumsikia wakibishana na mtu yeyote, na tunajua ni mtu ambaye atakuwa na heshima kwa kiongozi mwenye amempatia hiyo kazi. Ni mzuri Wakenya wakumbuke kwamba it was long overdue. He was the favorite of the people. Alikuwa watu wote ni yeye wanataka, hata wale wambunge wenye walikuwa wanataka kusimama na chama ya UDA wakati ule wa nominations, ni yeye walikuwa wamechagua. Na ni pia ni mzuri watu wakumbuke kwamba Kithure Kindiki hajawahi kushikwa hata siku moja na skando yoyote ambayo inahusisha mali ya umma. Sasa huyo ndiye kiongozi mwenye tunataka. Sisi tuko na raha sana tukiwa hapa Embu.
Tumeona kuna jina ingine imeletwa ya Kithure Kindiki. Na ujue yule deputy president alitoka, alikuwa amechaguliwa na watu na sisi wananchi. Sasa hata kupewa ati Mount Kenya tuambiwe tumepewa Kithure Kindiki, Kithure Kindiki hatasaidia kitu, sababu atakuwa tu hapo kama kitu ya kuwekwa. Ikiwa mtu yule alichaguliwa na kura ya raia ametolewa na madharau kali, naye huyu naye wa kuwekwa hapo, unajua akikosa kidogo atatimuliwa kwanza asubuhi. Sasa ndio nasema sisi wa Kenya hatujasaidika mpaka sasa. Tumeona hii serikali imerudi mpaka kama ile serikali ilikuwa ya chama moja.
Tumekuja kugundua uchaguzi tuliopita wa 2022 ulikuwa uchaguzi wa maana sana. Juu ile uchaguzi ilikuwa uchaguzi ya kumaliza ukabila Kenya. Juu kila miaka 5 ya ukiisha ya uchaguzi lazima kuwe na maafa ya mambo ya ukabila. Kwa hivyo ile uchaguzi tulimaliza 2022 ilikuwa ya kumaliza ukabila. Lakini tumekuja kuona deputy president yule alikuwa amechaguliwa wa kwanza ameanzia maneno hiyo ya ukabila na kuongeanga maneno ya mlima. Sasa tumeona ukiongea maneno ya ukabila yenu wewe utaondokewa na tribe zile zingine. Kwa hivyo mimi nashukuru serikali sana. Kwa leo tumepata kiongozi mpya anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Sio Profesa Kithure Kindiki anaonekana ni mtu anaweza unganisha Kenya mzima.